Wazee hamkukutana na changamoto yoyote ambayo ingesababisha nyinyi mkatemana? Kwa sababu unajua
Changamoto zipo.
Na kimtamtaa ujue masela tena ujue moja haikai mbili haikai.
masela ni yani nakuwa do.
Yaani unaona, kwa sababu sisi tulikuwa wenyewe kipindi kile, unajua kipato chenyewe ukiambiwa masuala ya meneja, una meneja vipi, unataka nibie hela zangu, unajua.
Si ndio?
Alafu kuna watu, unajua mtaani kuna mwingine anakuaminisha kabisa wewe usio na meneja sijui nini. Au sio bwana? One time tunaenda kwenye show, mnakubaliana kiasi fulani, blaza anakuja utanipa kiasi fulani. Unamaliza show, mshikaji anaweza kukupiga hata ngumi yani.
Isha kutokea hiyo kwamba umeenda kufanya show ukazulumiwa na mwana wa boba?
Kaka, kaka, hiyo ilikuwa Chanika, nakwambia sasa.
Do.
Tumeweza kufanya show na leo la show sipewi na ninatukano. Mimi ndo siku ya kwanza nalia, nikakaa chini nikalia. Nimelia sana.
Na nauli ya Chanika umeenda nayo ya kwako.
Alafu kilichoniponza mimi sasa, tulikutana na washikaji wetu Gongo la Mboto pale. Wakaniona kwenye gari, wakaniita Pateni, Pateni. Nikashuka, vipi? Bwana tumepoteza nauli.
Du.
Nauli, mimi nilikuwa na shilingi 5,000 mfukoni. Ikabidi niwape washikaji ili twende wote wapi? Chanika. Walikuwa na tamasha kubwa tu. Kitambo. Kufika paka kule sinajua posho yangu ipo, maana nimepigwa paka kwenye PA uhakika.
Ndio.
Ndio, ndo hata buku tano ulitoa kirosa.
Tulifanya show nikatibua sana siku hiyo. Kwa sababu mimi nilikuwa mdogo mdogo afu na balaa stejini, unaona? Yeah. Kweli bwana, tunamaliza show unaenda kumfuata baza, baza vipi? La nauli. Wewe umeitwa hapa nitukana matusi ya nguoni, unaona?
Da.
Nikaa chini nikalia. Nimelia sana. Unaona, nilipomaliza pale kuna shangazi yangu anakaa maeneo kule kule Majoe. Nikatoka nikapanda gari la ofisi yao, nikaenda paka Chanika, njia fulani ukipitia nyuma unatokea Majoe, nikatembea kwa mguu paka Majoe usiku hiyo saa 2 kitu kama hicho.
Du. Du.
Nikaenda Majoe nikalala, asubuhi ndo nikaondoka. Unaona, kwa hiyo ni changamoto ni zinakuwepo nyingi nyingi sana. Yaani hiyo moja tu, kuna nyingine zipo nyingi sana yani.
Hivi katika watu ambao washai kukuzingua katika level hiyo, ushai kukutana naye hata mmoja recently, yani kwa hivi siku za karibuni, na nini ambacho amezungumza? Kwa sababu so mchezo kwa ulipofikia na unachokizungumza, unajua ni vitu viwili vinatisha kidogo.
Yeah, wapo wengi. Ila ukijifunza, yaani ukiwa mtu wa chuki chuki, yani mara nyingi unakuwa wengi.
Umesamehe?
Yeah.
Ile Mario kwanza aliniambia unajua kuna watu nataka nikashuti nao, lakini wale nawaza wale watakubali kweli, wale masi waamini amini ujue wale wasije wakanibadilikia location, tuka change script.
Ndio. Ndio.
Nikasema kina nani? Akasema twende. Sasa nimekaa kwenye gari na namuona pale Pateni, namuona Sergeant, afu Mario akasimama katikati. Nikasema hawa ni kumbe walikuwa wanapiga story, lile kiki walilitengeneza au ilikuwaje? Lile kiki mlilitengenezaga? Kwa sababu nilishtuka unajua kuona nikasema, afu au walikuwa wanatuchezea. Kumbe wana kabisa, chupa ili wapo wote.
Wametafuta njia reli, watu wameondoka.
Kwa nini kwanza unasema ile kiki tuli, kwa nini kwanza unaita kiki? Mpaka unaita kiki unajua imetengenezwa.
Kwa sababu ile ilikuwa kama ni kiki unajua, kwa sababu ilienda viral sana. Ile ilikuwa ni kiki by the way.
Hapana, yaani ukisema kiki imetengenezwa, haikutengenezwa chochote bwana.
Kwa hiyo ilikuwa ni ukweli. Haikuwa ni kiki.
Yeah.
Bana. Mbona mlifika mbali sasa?
Kwa sababu mimi Mario hawezi kuniambia ati shoot na mtu fulani nikakataa kushoot naye kwa sababu Mario mimi ni brother wangu, au sio bwana?
Sure.
Yaani angeniambia na mtu yoyote ningeshoot naye, kwa hiyo sio shida na ule sio shida kushoot naye, kwani kuna tatizo?
Alafu of course hiyo kwani kuna tatizo ndio nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako.
Manake hakukwambia kama au alikwambia tunataka kushoot na Sergeant.
Amna, mimi kaniita tu location. Kwenye scene kaniambia kaa hapo, kaambiwa kaa hapo. Sasa utakataa tena kaka.
Na baada ya kukutana location, wewe na mwanao mlizungumza nini? Kwa sababu najua ni wana, ile kukutana haiwezi ikawa eti ndio kila mtu kakunja.
Amna lokunja, tulisalimiana tu. Yeah.
Mlisalimiana. Akukwambia mwanangu sema nilikuwa napiga simu ukoti. Maana ilikuwa ni kesi hapa nyuma.
Sasa afu kweli nilionaga ile interview moja kama ulipigwa hivi ulikuwa ulikata simu au ulijikata ganyo.
Amna.
Alafu unajua hivi pale katika na matukio yalikuwa mengi, unajua hadi ngaisikia.
Ndio nimekushtua.
Ya mimi ndio mimi nimuuliza kwamba ilikuwa ni kiki au ni kweli. Kwa sababu unajua ilikuwa inakuja hili linatoka hili.
Hapana, unajua kwanza mimi nilipigana na Mbangeni na kupiga yeye. Alikuwa na watu wa media, kwa hiyo walipiga kama kuna naniliu kunichota fulani hivi.
Ndio.
Sasa mara nyingi ukishakuwa msanii unajua tena kuna wengine wanaweza kukupigia kwa nia mbaya nini. Alafu siku ile bahati mbaya sasa nilikuwa studio. Nilikuwa na rekodi, au sio bwana? Kwa hiyo nikashindwa kuchanganya vitu viwili. Nikamwambia nakupigia nipo studio, nikakata simu.
Aha. Lakini baada ya pale ulimcheki mwanao?
Kwa hiyo sikujua ni nani.
Ulikuja kuona interview yani baadaye.
Nakuja kuona interview na ipi tena?
Kwa sababu namba ilikuwa ngeni siku, nikashindwa kujua ni nani. Yeah.
Lakini sasa hivi kuna uwezekano wowote wa watu kuona kazi zenu? Kwa sababu kama hakuna mtu kabeba kitu, na mimi nimependa kuona Pateni sio mtu ambaye anaishi na vinyongo, yani ni mtu poa, linaweza likatokea jambo likawa jambo tu likapita kama ambavyo mambo mengine yanapita. Mnaweza mkafanya kitu baadaye, you have a plan now?
Inshallah. Yaani msanii yote anaweza kufanya kitu na msanii mwenzake endapo akiona ana fiti. Kwa hiyo mimi nikiona kama kuna verse yangu ana fiti Sergeant namweka.
Asante.
Yeah.
Wewe si mwanao yule vile mnajuana nyinyi. Mwanao anasema si yuko na Money Gang pale.
Kwa meneja Chino.
Mwanao yuko kwa meneja Chino.
Meneja Chino.
Asante.